Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wassalam, somo letu la leo ni somo la fiqhu sala, ufahamu wa sala, ufahamu sahihi wa sala kama alivyofundisha mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wassalam katika hadithi yake sahihi alipotuambia, sallu kama raitumuni usalli, sallu kama raitumuni usalli, enyi Waislamu swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Swali kama alivyosali mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wassalam. Haya ndiyo mafundisho muhimu kabisa ambayo yatakana Muislamu afanye bidii kusoma na kufahamu ile swala aliyofundisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ikiwa katika yale masharti ya swala yetu kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu, swala hizi tano, sharti moja kubwa ni mutabaatu rasuli sallallahu alaihi wasallam, ni kuswali swala tano hizi kama alivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndiyo hadaf na lengo la darsa hii ya taalim na fiqhu salah, kusoma na kujifundisha na kufahamu ile swala aliyokuwa akiswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukisoma kitabu cha Sifatu Salati Nabii sallallahu alaihi wasallam, min at-takbiri ila at-taslimi kaannaka taraha, kitabu cha namna alivyokuwa akiswali, ile kefia, namna alivyokuwa akiswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuanzia takbir mpaka kumaliza swala at-taslim, kutoa salamu. Kaannaka taraha, kana unaiona ile swala ya Mtume Muhammad sallam iko mbele yako. Kitabu hiki kitabu muhimu kabisa katika somo la swala, kitabu muhimu kabisa katika ibada ya swala na kufahamu ibada hii kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallam. Sheikh Al-Albani rahimahullah, baada ya kutuelezea masala ya an-niyya, ile nguzo ya pili katika nguzo za sala baada ya al-qiyam, kule kusimama au kuswali kwa kusimama, kisha ni an-niyya, ni kule kutia nia. Kisha nguzo ya tatu muhimu katika swala ambayo ni ya msingi pia, at-takbiru, ni kule kuleta takbir, Allahu akbar, kufunga swala. Kisha Sheikh atuelezea katika at-takbir kuna sunan ambayo kwamba Mtume Muhammad sallam ametufundisha kule ukileta takbir unapofunga swala ile Allahu Akbar, je, utafunga vipi swala yako? Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga vipi swala? Hii ndio swala muhimu kabisa atakana Muislamu ajiulize. Usifunge swala yako kwa kuangalia watu vile wanavyofanya au kwa kujifanyia tu wewe mwenyewe vile wanavyotaka. Ni lazima, ni wajib ufunge swala kama alivyokuwa akifunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa shekhe anatuelezea katika zile sunan na sifatu salatihi sallallahu alaihi wasallam inda at-takbir, namna alivyokuwa akileta ile takbir na alikuwa akifanya vipi. Asema Sheikh rahimahullah, raf'u al-yadayn, kuinua mikono miwili. Kipiga takbir au kileta takbir nafunga swala. Sunna hii ni muhimu sana, mafundisho aliyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Raf'u al-yadayn, kuinua mikono miwili juu. Hadithi ya kwanza iliyokuja kwa Muslim na An-Nasai na Ahmad na wengine rahimahumullahu jami'an, asema sahaba, wa kana yarfa'u yadayhi taratan ma'a at-takbiri wa taratan ba'da at-takbiri wa taratan qablahu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiinua mikono yake juu taratan ma'a takbir, mara nyingine alikuwa akiinua mikono yake sawa na takbir, ili akitamka ile takbir Allahu Akbar, afunga mikono. Kutamka na kuinua mikono pamoja. Hii ni kefia ya kwanza au sampuli ya kwanza ya kufunga swala kama alivyofunga Mtume Muhammad sallam, Allahu Akbar. Wa taratan ba'da takbir, na mara nyingine alikuwa akiinua mikono baada ya kutamka takbir, Allahu Akbar, kisha ndo anafunga swala, Allahu Akbar, kisha ndo anainua mikono juu. Wa taratan qablahu, na mara nyingine alikuwa akiinua mikono kabla ya kuleta takbir, na kabla ya kusema ile Allahu Akbar. Kwanza alikuwa akiinua mikono juu, Allahu Akbar, kisha ndio alikuwa akifunga swala, Allahu Akbar. Kwa haya ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallam katika kuinua mikono wakati wa kuleta ile takbiratul ihram ya kufunga swala. Na haya ndio mafundisho na sunna zake Mtume wetu Muhammad sallam. Kitaka kujua swala yake alivyokuwa akiswali, basi soma hadithi zake na sunna zake Mtume sallam, ili upate faida ya kufuata sunna ndani ya swala. Taban ukifunga swala tu Allahu Akbar, swala yako iko sahihi, kwa sababu umeleta ile nguzo ya takbiratul ihram. Lakini sasa ukiinua mikono kama vile alivyokuwa akiinua Mtume Muhammad sallam, wewe unazidisha ziada kwamba sasa unapata faida nyingine, unapata thawabu ya kufuata sunna, ya kumfuata Mtume Muhammad sallam katika zile sunna zake. Sasa hamwezi mkawa sawa yule aliyoingia katika swala akafunga swala Allahu Akbar, onyesha mikono chini, Allahu Akbar, akafunga swala yake, swala yake sahihi. Na yule aliyofunga swala akainua mikono ili afuate sunna ya Mtume Muhammad sallam, Allahu Akbar au Allahu Akbar, akainua mikono juu, huyu thawabu zake zitakuwa ni za ziada, atakuwa yeye amemshinda yule aliyofunga swala bila ya kuinua mikono juu, kwa sababu yule hakufuata sunna.
Wewe uliofuata sunna thawabu zako zitakuwa ni nyingi zaidi. Yule ambaye kwamba kufuata sunna atakosa zile thawabu na itakuwa ni hasara kwake, kwa sababu ukikosa thawabu ni hasara. Na sisi tunafanya bidii Muislamu usiku na mchana ili ajaze ile akaunti yake ya kesho, fanya amali nyingi upate thawabu nyingi. Sasa hizi ndizo nafasi ambazo yataka na Muislamu afanye bidii za kumuigiza Mtume Muhammad sallam na kumfuata yeye katika swala yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ndugu Waislamu, tusiwe na ile fahamu ambayo kwamba baadhi ya Waislamu wanafahamu sunna kwamba ni jambo ambalo kwamba halina thamani. Ukifanya utapata thawabu, ikiwa hukufanya basi hupati madhambi. Lakini sunna itakana ifahamike kwamba ni jambo ambalo Mtume Muhammad sallam alikuwa akifanya mwenyewe. Kwanza kwamba hii ni kazi au ni mafundisho alikuwa Mtume wetu Muhammad sallam katika swala zake akifanya kila mara. Kisha ufahamu wa pili wa sunna, tufahamu kwamba sunna kila ukimuigiza Mtume Muhammad sallam, ukifuata sunna zake, wewe kwa hakika unathibitisha kwamba wewe unampenda Mtume Muhammad sallam. Kweli unampenda, yale mapenzi ya sawa yako katika kule kufuata sunna, kufuata yale mafundisho aliyofundisha Mtume Muhammad sallam, sio yale mapenzi ya kupiga makelele tu na kudai kusema mimi namsifu Mtume sallam. Msifu Mtume sallam katika kufuata sunna zake. Sasa ukifuata sunna, hii ni faida nyingine ya pili. Faida ya pili ni kwamba wewe unadhihirisha yale mapenzi yako ya kumpenda Mtume sallam kwa vitendo. Na ukimpenda Mtume sallam ni ibada. Mahabbatu Rasul sallam ibadatun, mapenzi ya kumpenda Mtume sallam ni ibada na utaandikiwa thawabu. Ukifuata sunna, faida nyingine ya sunna ni kwamba wewe kila ukifuata sunna basi unaandikiwa thawabu za ziada, maana malipo ya ziada tofauti na yule ambaye kwamba anasali tu yeye hana sunna wala hafuati sunna. Kwa hivyo ni mafundisho muhimu kabisa ya Mtume wetu Muhammad sallam katika swala yake kuanzia mwanzo tulipoona katika nia kule, kitia nia vipi, ni sunna zake zile. Kisha katika kupiga au kuleta takbiratul ihram, Allahu akbar, alikuwa akifunga vipi swala yake, kuinua mikono. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, lau ingekuwa sunna si muhimu, basi masahaba hangehifadhi sunna kama hizi katika vitabu leo tunasoma hizi ahadithi. Wale waliomuona Mtume Muhammad sallam akiswali kwa vitendo wametuwekea sunna hizi, zimehifadhiwa mpaka sisi leo tunasoma, tunamsoma Mtume Muhammad sallam na kusoma swala yake alayhi salatu wassalam. Kisha Sheikh atuelezea, je, ukiinua mikono utainua vipi? Tushajua kwamba ukileta takbir, ima kabla takbiri, pamoja na takbiri, baada ya takbiri. Kefia nyingine katika kuinua mikono au sifa nyingine, namna alivyokuwa Mtume wetu Muhammad sallam akiinua mikono katika takbiratul ihram. Asema hadithi iliyokuja kwa Abu Daud na wengine rahimahumullahu jami'an, wa kana sallallahu alayhi wasallam yarfa'uhuma mamdudat al-asabi' la yufriju bainaha wa la yadhummuha. Alikuwa Mtume sallam akiinua mikono yake juu kufunga sala au kuleta ile takbiratul ihram, mamdudatul asabi, vidole vilikuwa anavinyosha. Mamduda ni kule kwamba vimenyoka sawa sawa. La yufriju bainahuma, havifungui hivi pengine Allahu akbar Mbalimbali. Wala yadhumuhuma, na wala hafungi mikono yake hivi. Allahu akbar. Hivyo sunna iliyohifadhiwa na masahaba waliomuona Mtume sallam ni kwamba ukiinua mikono basi uinue mikono yako ikiwa vidole vyote vimenyoka sawa sawa, bila ya kufungua pengine vidole vya mbalimbali, au ufunge mikono pengine shike vidole vyako vizuri. Hiyo sio katika sunna. Sunna ni kule kama ilivyokuja mamdudatul asabi, vidole vyako viwe vimenyoka kabisa. Allahu akbar, Allahu akbar. Hii ndiyo sunna nyingine katika kuinua mikono juu pale tunapoleta au tunapotamka ile takbiratul ihram. Sunna nyingine bado tuko katika mikono ya Mtume Muhammad sallam, wasema masahaba, kana sallallahu alayhi wasallama yaj'aluhuma hadwa mankibayhi wa rubbama kana yarfa'uhuma hatta yuhadhi bihima furu'a udhunayhi. Wasema masahaba ridwanullah alayhim ajma'in, hadithi iliyokuja kwa Bukhari na An-Nasa'i rahimahumullah jami'an, wa kana sallallahu alayhi wasallam yaj'aluhuma hadwa mankibai. Pengine Muislamu atajiuliza, je, nikiinua hii mikono niweke saizi gani? Niinue juu hivi Allahu akbar, au nifanye hivi Allahu akbar? Kama wale wengine wakisali utaona wanapofunga sala nafanya hivi Allahu akbar, Allahu akbar, au mwingine Allahu akbar. Sasa hata sehemu kama hizi pia masahaba walikuwa wakimwangalia Mtume sallam, wakihifadhi, wakimwangalia, wakimuigiza kuinua ile mikono ifike mpaka wapi, mwisho ile mikono inakuwa wapi. Asema wa kana yaj'aluhuma hadwa mankibai, alikuwa Mtume Muhammad sallam akiinua mikono yake akiiweka sawa na mabega yake mawili, sawa sawa. Maana hadwa ni kule kwa sawa. Allahu akbar, Allahu akbar, maana sawa na mabega mawili, si hapa kifuani kama wanaofanya baadhi yao, wala si mbele, wala si katika tumbo, wala si mbali. Ile sunna aliyokuwa aliyofundisha Mtume wetu Muhammad sallam ni kuweka ile mikono iwe sawa na mabega mawili, hadwa mankibei, maana yake inakuwa yako sawa. Hapo utakuwa umefuata ile sunna kwa njia iliyokuja, ile sifatu raf'i al-yadayn, ile namna ya kuinua ile mikono miwili aliyokuwa akiinua Mtume Muhammad sallam. Kisha sema wa rubbama kana yarfa'uhuma hatta yuhadhi bihima furu'a udhunai. Sema na mara nyingine alikuwa akiinua mikono yake juu mpaka akisawazisha na sawa na hizi incha ya masikio yake kwa juu kidogo. Ile sunna ya kwanza almankibain, baina ya mabega mawili. Sunna ya pili mpaka sawa na masikio yake, pia hii ni katika sunna. Allahu akbar, Allahu akbar, iwe sawa na masikio yako mawili. Kwa hivyo hii ndiyo kaifia au sifatu salatihi sallallahu alayhi wasallam wa kaifiyati raf'i al-yadaini fi takbirati al-ihram, na namna ya kuinua mikono miwili katika takbiratul ihram. Ndugu Waislam, tunaona kwamba ni mafundisho ambayo kwamba daqiq, masahaba wamehifadhi hata vile vitendo vyake ndani ya sala. Kule kuinua mikono pia wametuhifadhia mpaka wapi, mwisho ni wapi, kinyosha vidole vyake, anaonyesha vipi vidole. Ni sisi Waislamu kufanya bidii kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutekeleza sunna kama hizi.
Na hapa pia katika kuinua mikono kuna makosa yanatokea baadhi ya Waislamu wakiswali, utaona ima ni haraka haraka, mtu akifunga swala Allahu akbar, Allahu akbar, hapa hapa tu, hasongi mbele, Allahu akbar, kwa sababu sunna, kisha anafanya jambo ambalo kwamba ni kinyume na sunna, na kuwa ni jambo ambalo halikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye anakuwa na haraka, Allahu akbar, Allahu akbar, wengine Allahu akbar. Kwa hivyo lazima uwe na utulivu ili uweze kupata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ufuate vile alivyofundisha. Ni Muislamu ana utulivu, Allahu akbar, au ina juu zaidi sawa na masikio, Allahu akbar. Huu ndio mafundisho au haya ndio mafundisho aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya kina mama pia wanakosea saa nyingine katika swala zao, utaona akifunga swala kuna wale ambao wanaweka vidole ndani ya masikio, na wetu salli fardha salati dhuhri, Allahu akbar. Wako baadhi wanafanya hivyo. Kwa hiyo ni mafundisho atakana Muislamu ajifundishe, asahishe ile makosa ambayo kwamba yanapatikana katika swala yake, hasa tukiwa sisi tumeamrishwa, ni jambo ambalo tumeamrishwa, ni maamrisho, sio kama ni jambo la kupendeza au ukitaka fanya, kama hutaki usifanye. Ni maamrisho Mtume sallam ametuamrisha kwamba tukiswali mwanzo mpaka mwisho tuswali kama alivyoswali yeye. Sallu kama raitumuni usalli, swalini enyi Waislamu, swalini kama mlioniona mimi nikiswali. Maana swalini kama alivyoswali Mtume sallam. Maamrisho yake haya. Sikiwa sisi Waislamu tunadai kwamba tunampenda Mtume Muhammad sallam, basi tumfuate yeye, hasa katika ibada ambayo kwamba ibada muhimu ya as-sala. Hakuna ibada tukufu baada ya shahada mbili kushinda as-sala. Hizi swala tano kwa siku mara tano, ambayo wewe kwa siku hata ukila chakula huli chakula mara tano, nakula mara mbili mara tatu kulingana na nafasi yako, wengine mara moja chakula kwa siku, lakini swala kwa siku mara tano, wewe ni lazima usimame mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa nini hufanyi bidii ndugu yangu Muislamu ukasoma na ukaifahamu ile swala aliyokuwa akiswali Mtume sallam? Ukisimama kuswali uwe na uhakika kabisa kwamba mimi naswali ile swala aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uwe na uhakika kabisa 100%. Simame kuswali na wewe swala yako bado unaangalia watu vile walivyofanya. Ikiwa huna taalim kama hii, hujasoma, hujafahamu ile swala aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi utakuwa unaangalia watu. Ukienda msikiti fulani ukiwa na watu wanafunga swala, kifunga wanafunga hivi, inua mikono juu, Allahu akbar, basi nawe utafanya kwa sababu hujui, huna ilmu. Ukiwa na watu wanafunga swala, pengine wakifunga swala wanaweka vidole ndani ya masikio mpaka wazunguke kidogo hivi, wajipembe hivi, na utafanya kwa sababu huna ilmu, huna ile silaha ya kujikinga katika kufanya ibada zako kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo haya ndiyo mafundisho yake Mtume wetu Muhammad sallam kwa leo, kule kufunga ile takbiratul ihram na ile namna na kaifia ya kuinua mikono kama alivyotufundisha yeye Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni jambo muhimu ambayo atakana pia kuwakumbusha wazazi kwamba ni taalim, yatakana taalim hii ipatikane majumbani mwetu pia, tarbia, yale malezi. Tuwalee watoto wetu malezi ya kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuelee watoto wetu malezi ya kuswali kama alivyoswali Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio yale malezi ya kuambia mtoto ukisikia ile adhana imetolewa, ukisikia adhana ile Allahu Akbar Allahu Akbar, unamtoa mtoto haraka haraka kwenda msikitini, nenda uswali. Ni mzuri mafundisho, enda akaswali msikitini, aswali jamaa.
Lakini kwanza kabla hujamwambia kwenda msikitini ukaswali, muulize, je, wajua kuswali? Je, unajua kuswali kama alivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hebu simama mbele yangu hapa uswali. Umwangalie mtoto wako anaswali vipi. Umfanyie mtihani mbele yako juu, muangalie, je, anaswali sawa sawa au anaswali swala ya makosa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa haya ndio mafundisho. Hata yule mtoto pia ataona kwamba kumbe jambo la swala hili au ibada ya swala hii ni ibada muhimu kabisa katika Uislamu. Mpaka mzazi wangu pia anataka kujua, kuhakikisha mimi naswali vipi. Hapo ndio yule mtoto atainukia malezi ya swala, basi ataona kwamba swala ndio maisha yake yote. Kinyume na leo tunaona vijana wengi hawaswali, mabarabara wengi hawaswali. Kwa nini hawaswali? Kwa sababu nyumbani kule hakupata ile malezi ya kisawasawa ya kuswali na kufundisha kama alivyokuwa akiswali Mtume Muhammad sallam. Kwa hii ni jukumu kubwa kabisa ya kila mzazi afanye bidii, ajitahidi ili tuweze kumpenda Mtume sallam mapenzi ya vitendo, hasa katika ibada tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan salihan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan salihan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan salihan mutaqabbala birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.